Wachokonozi.
Ndio hiyo watu kwamba wamefungamana na vitu.
Na vitu. Okay.
Kwa hiyo mtu anapokufa watu wengine sio kwamba wanalia kwa sababu wameguswa.
Mhm.
Wengine wanalia kwa sababu ni ka utamaduni, ni culture ipo, anataka aonekane na yeye asije akasema wakulia msibani.
Na kwa utamaduni. Wengine wanakumbuka matukio yale marehemu alikuwa anasomesha watoto wangu, sasa nitaishije tena?
Aha. Yes. Kwa hiyo hasa kitu wasichokijua. Let me tell you the secret.
Eh. Yeah.
Kitu wasichokijua watu.
Mm.
Wakati mtu amefariki na nyie mnalia, energy yote hiyo mnampa yeye, anaondoka nayo.
Mhm. Ehe. Anaondoka nayo mzee. Eh.
Yaani kama mtoto anavyozaliwa watu wanacheka, wanashangilia, wanafurahi, ndivyo mtu akifa watu wanavyotakiwa kushangilia na kufurahi.
Eh. Eh?
Na ndio maana jamii zingine za Afrika ni sherehe kabisa, kama Wajaluo, it's a very big party.
Kama mtu kashaenda.
Watu wanacheza, wanapiga ngoma, wanaimba ule wimbo Matinya polo polo polo. Mimi napenda sana Wajaluo, I like them.
Ah? Kwa unavolia ile nguvu yake
Ile nguvu yote, ile energy yote, maana ile energy yote ni negative. Kwa hiyo mnaisend kwenye frequency yake,
ni kitu sasa inakuwa ni kitu chema au kibaya?
mnampa. Ni kitu kibaya, kwa sababu ndio maana nawaambia watu mara nyingi, ongezeni upeo wenu wa uelewa.
Eh?
I'm telling you Kabala, ukijifunza vitu hivi practically utaona vitu vya ajabu sana kwenye hii dunia.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mtu yeyote ambaye anakufa na akiwa hana upeo mkubwa wa uelewa, hawa ndio wanaitwa misukule, kwa sababu kuna frequency energy yake haiwezi kupita,
Mm. Mm. Eh? Eh?
haiwezi kusolve kupita hizo frequency. Ndio maana ukienda kwenye msiba wa mtu tu aliyekuwa kilaza, energy yake ni low, lakini ukienda kwenye msiba wa mtu ambaye alikuwa at least na upeo fulani, energy yake ni higher.
Ni iko chini mno na akaleta impact kwa watu fulani.
Yes, energy yake ni higher. Kwa hiyo ni misiba ya watu wawili tofauti, mmoja atabaki msukule, mmoja atakuwa mteule.
Mm. Eh.
Hii sio stories.
Sasa msukule.
Watu ambao wamejifunza mambo ya energy scanning, energy reading wanaelewa nini nazungumza.
Mhm. Mm.
Kwa mtu wa kawaida ni vitu, ni terminology ngumu kwake, anaweza kadhani hizi ni nadharia.
Mm. Mm.
Sio nadharia. Yeah.
Mm.
Kwa mtu ambaye amejifunza mambo haya anaelewa anachozungumza. Na ndio maana mtu anayeelewa mambo ya energy hanunui vitu tu kwa sababu amenunua.
Okay. Mm.
Ana read energy. Hiki kitu kinaendana na mtetemo wangu.
Mhm.
Na ndio maana unaona watu wakienda kwenye maduka wanachagua nguo.
Mm.
Kwa nini afiki tu nipe hii?
Mm-mm.
Lazima achague.
Mtetemo.
Sasa bila yeye kujua ni kwamba energy yake ndio inatafuta kitu ambacho kinaendana na hiyo energy. Sio kwamba unachagua bei unayomudu, ni energy.
Kumbe.
Kwa kama energy yako iko kwenye 5,000, utatafuta kitu ambacho kinaendana na hiyo energy bila wewe kujua kwamba energy yako ndio inakuread kumatch frequency ambayo upo.
Ndio maana mi eh. Kumbe ndio maana mi kuna baadhi ya viatu hata unipe bure sivai,
Yeah. Yes, haviko kwenye mtetemo wako. Umeona bwana?
siwezi kuvaa.
Yes, hasa the same thing.
Mm.
Mtu anapokufa watu wanalia, ina maana mnampa hiyo energy, anaondoka nayo
Sasa athari inakwenda kwake au kwenu?
wote wawili. Ndio maana baada ya muda wote mnakuwa desperate, ambao mmelia pale msibani, mmekuwa desperate na hali ya pale inakuwa na energy ambayo ni desperate.
Mm. Mm. Desperate.
Kwa hiyo itawachukua muda kama siku 120 wale wanafamilia mpaka kuwa normal.
Lakini kuna watu maarufu na wenye impact kubwa hapa Tanzania walifariki kama Mwalimu Nyerere. Watu walilia sana karibu taifa zima, lakini bado alikuwa ni mtu mwenye upeo mkubwa na alama yake ipo.
Sasa yule ni kwa sababu gani?
Eh.
Energy yake yeye mwenyewe binafsi ilikuwa higher to the highest frequency.
Okay.
Ndio maana ukisikia Waroma wanataka kumpa utakatifu usidhani ni story.
Mm.
Eni utakatifu hawampi tu hivi, ene huko nisiende sana.
Wanajua.
Kama padre hajawaambia mimi ni nani.
Kwa Roman Catholic kama kanisa wanajua siri hizo.
Wanaelewa. Hawaitwi tu mtakatifu mpaka energy yako hiyo imehakikishwa.
Ipo kwenye higher awareness.
Na ndio maana pale Vatican wakati wanamchagua papa lazima wafanye smoking.
Moshi ule.
Smoking mirror. Hawafanyi tu ule moshi kwa bahati mbaya.
Mm.
No, they read energy.
Mm. Ya muhusika.
Yale ni mambo ya kilimwengu. Ila ukimuuliza watu wanayesali kwenye hiyo dini haelewi maana yake ni nini.
Wala eh.
They have to read the energy. Lazima kwanza wa read the energy.
Mm. Kwa Nyerere kufa kwake kule bado haikumwathiri yeye kwa sababu upeo wake
Nyerere hajafa, yupo, anaishi.
yupo.
Yupo. Wewe ukisikia Nyerere unaona ni kama amekufa.
Okay. Amna.
Na kwa nini bado anaishi? Energy yake ilikuwa haya. Yaani jinsi alivyokuwa amejidevelop upeo wake wa kiakili ulikuwa haya.
Mm.
Kwa hiyo ataendelea kuishi forever and for always kwenye taifa hili,
Milele na milele.
kwa sababu upeo wake ulikuwa to the highest frequency.
Alikuwa pure
Kwani kuna marais wengine wamekufa, mbona hawazungumziki kama yeye?
kweli.
Yeye alikuwa na personal initiative. Anyway, nisiende mbali sana nisije
Siwape
nikatoa siri za kambi.
mbwa vilivyo vita. Neno la mwisho kuhusu mambo ya vifo tunafanyeje sasa?
Hakuna kifo. Hakuna kifo. Ni mtu anamaliza sini zake stejini, biashara imeisha, anahama stage.
Anaenda kwingine.
Kama ana upeo mkubwa wa uelewa atavuka kwenye araya, kama hana upeo mkubwa wa uelewa atakuwa msukule. Na ndiyo maana watu ambao wanajua haya mambo ninayozungumza, wana uwezo wa kufuga vile vitu mnaita misukule, chuma ulete, kwa sababu mtu yoyote ambaye upeo wake ukiwa mdogo wa uelewa, anapoondoka kwenye stage hii hawezi vuka kwenye araya.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa watu
Kwa hiyo watu ambao wanaelewa malimwengu, wenye skills, wanachukua energy yake, wanaifanyia kazi, kuna namna sasa.
wenye skills wanaifanyia kazi nyingine. Yaani wanaitamkia maneno.
Kuna namna hiyo, labda ni kozi ya sirini. Kuna namna, kuna vitu vinatumika, kuna mti unatumika, kuna kitambaa kinatumika, kuna maneno 21 yanatumika.
Ndio. Kwa ile energy yake inafanyishwa kazi nyingine.
Umeona? Yes, kuna rangi zinatumika, na hiyo energy ambayo inafanyishwa, yani inapewa sasa maumbile mengine, ndio ile unasikia wanaita golem au Goliath. Goliath sio mtu, ni viumbe unatengeneza kwa kuchukua energy za wapuuzi kwenye araya zao, ambao ndio mnaita misukule. Kwa hiyo misukule sio story ya kubuni, ni kitu kipo. Kwa hiyo kama upeo wako ni mdogo utakuwa msukule tu, maana hamna mahali utaenda, na ndio pale unaambiwa wataanguka kwenye ziwa la moto, ndio huko sasa.
Kipo kabisa. Ndio huko.
Wachokonozi.